Je, unawezaje kupata kibali cha ujenzi? Na hicho kibali utakipata wapi? Sasa leo ngoja tulifundishe hili swala kwa kina. Mara kadhaa nimetoka nilifundisha fundisha, lakini sijawahi kulielezea kwa kina, kwa kirefu na mapana. Sasa basi, kabla tujaendelea, naomba uweze kusubscribe, kulike, kucomment na kushare hii video ili watu wengi zaidi waweze kujifunza. Haya ndio naanza kuelezea. Usijenge kiholela. Yaani jambo la kubwa, kabla hujaanza kupata vibali lazima nikupe kwanza elimu na ndio tutaendelea kujua hivyo vibali vya ujenzi kiundani. Usijenge kiholela, tambua mambo haya muhimu kuhusu kibali cha ujenzi. Jambo kubwa la kwanza, kibali cha ujenzi ndio ninachokizungumzia. Kulingana na sheria ya ujenzi wa majengo mijini, yaani kwenye majiji, kwenye miji na sehemu zote zilizoendelea, huruhusiwi kwa mtu yeyote, yani wewe na wengine wote hamruhusiwi kujenga majengo yeyote. Hebu nirudie tena. Huruhusiwi kwa mtu yeyote kujenga au kuanza kujenga jengo bila ya jambo la kwanza ya nini? Moja, kutuma maombi kwa mamlaka ya mji. Kwa hapo nimeshajua mji ndio unaotoa kibali. Mbili, kuwasilisha michoro ya majengo na kumbukumbu husika. Hiyo michoro ndio hizo ramani za nyumba. Tatu, kupata kibali cha maandishi kinachoitwa kibali cha ujenzi. Yaani lazima hivi vyote uhakikishe umeweza kuvizingatia. Twende jambo la pili, kibali cha awali au wengine wanaweza kuita planning consent. Inashauriwa kupata kibali cha awali kabla ya kuomba kibali cha ujenzi. Hivyo muendelezaji anatakiwa aandae mchoro wa awali, outline plan, yaani inamaanisha ile ramani za nyumba, kwa utaratibu unaotakiwa ukionyesha aina ya ujenzi atakaokusudia ni nyumba itakayojengwa, ezi nyumba ya kuishi, kanisa, shule, ujenzi wa aina yoyote ule lazima uonyeshwe kwenye hiyo ramani itakayokuwa imekusudiwa kufanyika ili uweze kupata ridhaa ya kuendelea na hatua za kufuata michoro ya mwisho. Faida: kuokoa muda na gharama iwapo michoro ya mwisho itaonekana kuwa na dosari za kitaalamu ambazo zitahitaji kufanyiwa marekebisho, kuwa na uhakika kuhusu mahitaji muhimu ya kuzingatiwa wakati michoro inaandaliwa. Ndio maana hapa kwa mjenzi wa nyumba tunahakikisha tunapokuchorea ramani kila kitu kinakuwa sawa ili kuepuka usumbufu wa kurudia kubadilisha badilisha. Maana ramani isipokidhi vigezo lazima utarudishwa nyumbani na kuambiwa karekebishe vitu fulani. Ukirekebisha ndipo utaweza kuhudumiwa. Haya, tunaingia tena sehemu kubwa ya tatu, jinsi ya kuwasilisha maombi ya kibali cha ujenzi. Baada ya michoro kukamilika, iwasilishwe ikiwa kwenye majarada kwa namna ambayo inaweza kufunguliwa na kusomeka. Michoro hiyo iwasilishwe ifuatavyo: Moja, seti tatu za michoro ya jengo, architecture drawing. Seti tatu. Yaani ile inapokuwa tumeweka ile michoro ile makaratasi tofauti tofauti yaliyoprintiwa yamepangwa kama ile karatasi ndani seti moja ile faili moja na kuwepo linaweza document 10, 10 na ngapi, basi zio katika mafungu matatu yote yanayofanana. Nyingine ni seti mbili za michoro ya vyuma, hii mihimili, vyuma au mihimili, structure drawing kwa michoro ya gorofa. Yaani la gorofa lazima iwe na kitu kama hiki. Ila kwa nyumba ya gorofa hii seti ya pili hii huwa nyumba isiyo ya gorofa hii haihusiki, ila kwenye gorofa ni lazima ihusike. Maana hapa ninapoelezea naelezea nyumba za aina yote, iwe gorofa au nyumba ya kawaida. Ndio na jambo la nne la muhimu, michoro iliyoandaliwa ionyeshwe nini? Hilo ndio swali. Ngoja sasa nikuelekeze nitakiwa ionyeshwe nini. Michoro itakayoandaliwa inatakiwa ionyeshwe mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, namna jengo litakavyokuwa, plan, section, elevation, foundation and roof plan. Hivi vitu vyote inatakiwa vionyeshwe. Plani, section, elevation, foundation. Hii foundation na mwisho namalizia na roof plan. Hatua inayofuata, jambo lingine linalotakiwa kingine kionyeshwe, namba na eneo la kiwanja kilipo. Sasa hii mara nyingi inapatikana kwa Zile sehemu ambazo zimepimwa, viwanja vilivyopimwa. Huko ambako hakujapimwa, ina maana namba mnakuwa hauna. Tatu, jina la mmiliki wa ardhi inayohusika, mtu anayetaka kujenga pale, yule mmiliki wa ardhi, hiyo huwa ni la muhimu pia, inahitajika. Hilo ni jambo lingine la tatu. Nne, jina la mchora ramani, ujuzi na anwani. Hapo vyote wanaona wote ambao nishawahi wafanyie kazi wanajua kabisa nishawahi vitu vyote hivyo wanavijua, ila wao hawakujua kwa nini vinawekwa, ukajua labda tunaweka namba kwa ajili ya kujitangaza tu, lakini huwa vina umuhimu wake. Maana visipokuwepo hivi, na maana tayari ile ramani bado haijakidhi vigezo. Sana. Ukubwa wa jengo kwa mita za mraba, ndio ile tunasema nyumba ina square mita ngapi? Kama unavyoendelea kuziona hapo, endelee kuziona vizuri. Ukubwa wa jengo kwa mita za mraba ndio inayotakiwa. Kwa hiyo nyinyi mnaotajiaga si nyumba, si uwanja wangu una futi kadhaa, nyumba itakuwa ina futi kwa futi, wao ukitumia vile vipimo nje ya mita, basi huwa tunabadilisha. Kama itumia kwa sentimita, kwa inchi, kwa futi, tunabadilisha na kuwa mita. Ndio hivyo. Sita, ujazo wa kiwanja, plot coverage. Sasa hii unamaanisha kwamba ukubwa ule wa kiwanja. Kwa mfano mtu anaweza kuanza sema kiwanja changu kina mita 20 kwa 20, kina mita 35 kwa 40, yaani ukubwa wote ule, hata kama kina mita 10 kwa 16, lazima hiyo ndivyo vipimo hivyo viweze kuzingatiwa. Matumizi yanayokusudiwa, kwa hiyo itakiwa ijulikane ile ramani ya ile jengo linaloandaliwa pale, matumizi yake ni nini na vigezo vinaendana kutokana na yale matumizi. Kwa hiyo lazima ujue kama ni matumizi ya shule, matumizi ya hoteli, matumizi ya gesti, matumizi ya baa, nyumba ya kuishi. Hiyo pia ni lazima uhakikishe linajulikana. Idadi ya maegesho yatakayokuwepo. Hilo naona wengi mnaonaga kabisa, tukichora ramani tunaweka na sehemu kwamba hapa naonyesha nyumba gari labda parking itakuwa hapa. Kwa hiyo vyote huwa lengo ni kuhakikisha tunaendana na vile viwango vilivyokusudiwa. Ndio maana wanasema tunachora kitu ambacho huwezi kwenda kupata shida unapoenda kuchukua kibali cha ujenzi, kwa sababu hivi vitu vyote huwa ni vya muhimu. Lazima ujue kama utakuwa na usafiri maegesho yake, huna usafiri nafasi iliyopo pale, lazima tuweke, hata mtu akija na gari lake basi utapaki hapa. Ikitokea gari halijawahi kuja haina shida, lakini lazima kwenye mchoro vigezo na masharti kuzingatiwa. Nane, umbali wa jengo kutoka kwenye mipaka ya kiwanja tunaita setbacks, yani kutoka uwanja wako ulipoishia mpaka nyumba inapoanzia kujengwa. Lazima huwa unaona tumezoea sehemu nyingi tunasema unaacha mita 1. Kwa kwenye mchoro lazima uonyeshe uliacha mita 1, mita 2, mita ngapi, lazima pale ule mchoro tuonyeshe. Nadhani unaona vizuri hiyo picha hapo, kitu kama hapo nimekaelezea. Lazima hiyo ionyeshwe umbali wa jengo kutoka mpaka wa kiwanja, lazima uwe inaonyesha. Mfumo wa kutoa maji taka hadi kwenye mashimo. Hili ni jambo ambalo wengi huwa wanapuuzia. Usiweke shimo, sehemu yangu itakuwa hiyo haijalishi, lazima vigezo na masharti viingizie. Lazima tuweke mchoro kwamba mashimo ya kutoka kabisa moja kwa moja, vyoo vinakuwa hapa, mabomba yatapita sehemu hii na yatasafirishwa mpaka kwenda kwenye shimo hili, na kama kuna mashimo mawili matatu manne, yote lazima yaonyeshwe pale kwenye ule mchoro. Yaani ni lazima tunafuata kutokana ndio sheria ya nchi yetu ilivyo. Haya, jambo lingine la tano na mikubwa pia vile vile, viambatanisho. Hii viambatanisho ili uweze kupata hicho kibali cha ujenzi. Fomu za maombi zilizojazwa kwa usahihi, hati ya mmiliki wa kiwanja au barua ya toleo. Kumbukumbu nyingine zinazohusu kiwanja hicho kama hati na mauziano au makabidhiano na kadhalika. Hapa mambo mengi mengi. Kwa hiyo vitu kama hivyo lazima mojawapo lazima uhakikishe umeweza kukipata ili waweze hakikishe kujua kabisa wewe ndio unahitajika mkubwa. Nakala za risiti ya kodi ya kiwanja na kodi ya majengo, hizo huwa zinahitajika. Zile malipo ya vile viwanja vinahitajika, licha ya kuwa serikali yetu kwa Tanzania ipo fair sana, vitu vyote hivi huwa haihangaiki kuvifuatilia. Wanazingatia zaidi vile viwazi ya vitu ambavyo nimekutajia, lakini huwa sio vyote. Mabadiliko ya matumizi ya ardhi. Kama ardhi ile ilikuwepo mwanzo labda kwa matumizi ya shule, alafu mwisho wa siku ikabadilishwa ikawa kwa matumizi ya nyumba, Basi lazima zile ripoti zake zilizobadilishwa kutoka kwenye matumizi ya shule kuja kwenye matumizi ya nyumba ya kuishi ziweze kuwepo, maana uwanja lengo lake lazima huwa inajulikana matumizi yake ni yapi. Haya, hatua nyingine ya sita hii kubwa pia, hatua zinazofuatwa katika kushughulikia maombi ya kibali. Zifuatazo ni hatua zinazofuatwa wakati wa kuchunguza michoro hii. Hivi huwa vinachunguzwa licha ya kuwa wengi huwa hawavijui zinavyoenda kutajia saizi, huwa vinachunguzwa lakini watu huwa hawalijui. Uhakiki wa mmiliki. Kwa hiyo lazima uhakikishe kabisa mmiliki ni yeye, ni sahihi. Kwa hiyo ukiona eneo lako watu hawakulifanyia hilo kazi, basi ujue hawakukamilisha baadhi ya vitu wao wenyewe uongozi. Kukaguliwa usanifu wa michoro. Hiyo kwa kifupi nimeshaelezea. Ubunifu wa michoro lazima uhakikishe unazingatiwa vizuri. Kukagua kiwanja kinachokusudiwa kuendelezwa. Kile kiwanja, ile sehemu ambayo inatakiwa ijengwe, ujenzi ufanyike, lazima huwa wanakuja kukagua. Wao unapokuwa umetuma hivyo hayo maombi, ukishatuma viambatisho vyote vimekizi, ndio wanakuja kutembelea hilo. Nadhani waliojenga hilo pia wanalifahamu. Ambao wanashinda na mambo ya ujenzi ujenzi kama hivi, mafundi wanalijua kitu kama hivyo, huwa wanakuja kukagua. Uchunguzi wa matumizi ya jengo na uwiano. Lazima ichunguzwe matumizi ya jengo na uwiano, kitu ambacho kimekusudiwa kinaendana na maeneo husika. Kwa hiyo pia huwa inatakiwa. Uchunguzi wa maofisa wa afya tunawaita OSHA, hii kwenye magorofa zaidi, wale wa OSHA ndio huwa wanatembelea, na nyumba nyingine za kawaida basi yao ni majengo makubwa kama vile mashule, hoteli za kawaida zisizo za ghorofa, hao pia huwa linachunguzwa. Uchunguzi wa mipango ya uondoaji maji taka, lazima hiyo pia huwa inachunguzwa kwa sababu maji taka ni yale maji machafu kama vile matumizi ya vyoo, maji ya kuoga, yani uchafu wote ule ambao unaenda kwenye kimiminika unatumia maji taka. Zaidi zaidi tukizungumzia maji taka tunaelewa maana ni choo moja kwa moja, mabomba ya chooni au uchafu wa chooni. Hii lazima huwa inachunguzwa. Uchunguzi wa uimara wa jengo, lazima wanakuja kuchunguza haya wakati ujenzi unaendelea, wanakuja kuchunguza ule gorofa lina uimara unaotakiwa, lina malengo ambayo yamekusudiwa kufanyika ile kazi, kwa mujibu wa ile michoro, ile kazi inayofanyika inakidhi vigezo. Kuwasilishwa kwenye kikao cha mipango mji na mazingira baada ya kukamilisha taratibu zote. Kwa hiyo taratibu zote zinapokuwa zimekamilishwa, lazima uwasilishaji wa hatua kama hizo huwa unafuatwa na viongozi husika. Hatimaye kuandaa na kutoa kibali. Baada ya yote kuwa mtu amekizi vigezo, kibali cha ujenzi kinaandaliwa na mwisho wa siku kinatolewa, na baadhi ya maeneo huchukua siku 30, sehemu hizo nyingi siku 30, lakini kwa wale wanaojenga nyumba za kawaida mara nyingi hupewa kibali cha awali kwamba tunapoenda kufuatilia hivi vigilamani imekizi vigezo, wakati mambo mengine yanaendelea kushughulikia, basi unapewa kibali cha awali, unaendelea na ujenzi. Lakini kwa majengo makubwa ya ghorofa hiyo mpaka kila kitu kikamilike. Jambo lingine la saba, taratibu za kufuata baada ya kupata kibali cha ujenzi. Haya sasa umepatia kibali vyako, umevikamilisha vyote. Sitaki kelele. Umevikamilisha vyote na hatimaye mwisho wa siku inatakiwa ufuate vile vitu baada ya kuwa kibali kimepatikana. Kwa mujibu wa sheria ya ujenzi mijini kwenye miji yote iliyoendelea, kwenye majiji, ujenzi wowote ambao umepata kibali unapaswa kukaguliwa kwa kila hatua ya ujenzi. Baada ya kupata kibali cha ujenzi, mambo yafuatayo yanapaswa kufanyika. Kwa kuna mambo ambayo yanatakiwa yafuatwe ambayo lazima yafanyike, hayaendi kiholela, yapo mambo ya kufuata. Haya mambo hayo ni yapi? Sasa tunaendelea kuangalia. Moja, kutoa notes ya masaa 48 kabla ya kuanza ujenzi. Fomu ya notes hii utapatiwa unapokabidhiwa kibali cha ujenzi. Na ndugu zangu, hilo lazima mlitambue. Jambo la pili, kujaza fomu ya ukaguzi na kuwasilisha kwenye ofisi za ujenzi. Hii hatua hiyo ya ujenzi unayotaka kufanya ikaguliwe. Hamnaga kukurupuka tu, wengi mnakurupukaga mkipigwa faini mnaanza kusema si watu wanataka rushwa, kumbe kuna vitu mnakuwa vijavigezi, lakini kwa sababu ya kutokujua sheria ndio hivyo. Jambo lingine la tatu, utapatiwa certificate of occupation baada ya ujenzi wako kukamilika iwapo tu hatua muhimu za ujenzi zimekaguliwa. Sawa, ujenzi wako ukishakamilika, Kila kitu, hatua zote za muhimu umekagua, basi hicho cheti nilichokutajia hapo cha usalama unaweza kupatiwa kwamba kila kitu kimekidhi vigezo. Haya, tuone sasa baada ya mambo yote kuwa yameisha, twende kwenye faida. Jambo la nane na kubwa, faida za kujenga nyumba ikiwa na kibali cha ujenzi. Lazima na yenyewe ujue una faida gani, maana msije mkawa mnatoa tu mnahangaika tu kutafuta vibeli alafu hamjui faida yake ni ipi. Faida ya kujenga nyumba ikiwa na kibali cha ujenzi. Moja, kuishi kwenye nyumba ambayo imethibitishwa kitaalamu kuwa ni salama. Kwa maelezo yote niliyokupatia pale, ukaguzi wote unaofanyika nadhani na kumejiridhisha kwamba wanahakikisha usalama unakuwepo. Yaani wewe unaishi, mtumiaji wa nyumba, hata kwa majirani zako na wapita njia, lazima usalama uwepo. Jambo la pili, kuwa na mazingira bora kwa kuwa na mji uliopangwa. Hili najua wengi mnalijua, sio la kulifafanua sana. Tatu, kuepuka hasara na usumbufu unaoweza kutokea iwapo ujenzi umefanyika bila kibali, ikiwa pamoja na kushtakiwa mahakamani, kuvunjiwa na kulipa gharama za uvunjaji. Kwa hiyo hili ukifuata hizo taratibu na ukishapewa kibali chako, hayo yote utaepukana. Kwa masuala watu wanakuja kuweka X, bomoa, sijui kibali cha ujenzi, sijui imekuwaje, au fika sijui kwa mwanasheria wa jiji, fika sijui mahakama gani, sijui kwa ajili ya matatizo kama hayo, hayo yote utakuwa umeepukana nayo. Kwa hapo utakuwa umepata faida. Hayo ndio mambo muhimu ya kuyafanya na hayo ndio mambo muhimu ya kuyafahamu kuhusu kibali cha ujenzi, building permit. Epuka usumbufu, fata sheria. Ndugu zangu, tuepuke usumbufu, tufate sheria. Wengi huwa tunakupuka kusema tukianza kufuata hizi sheria tunatumia muda mwingi. Sawa, tumia muda mwingi, lakini hakikisha umefuata sheria na umekamilisha lile ulilokusudiwa. Nisiwe mwongeaji sana, licha ya kuendelea kufafanua, ufafanuzi wangu ulikuwa bado unaendelea, lakini ngoja niishie hapa kwa leo. Nakumbusha kitu moja, usisahau ku like, ku comment, ku subscribe na kushare akaunti ya Mjenzi wa Nyumba ili kila mmoja aweze kujifunza zaidi na zaidi. Pia unaweza kuwasiliana na mimi kwa kutumia namba hizo unazoziona hapo hapo chini hapo, ziangalie, pana namba hapo zinapita za WhatsApp, Telegram, ukitaka kunipigia kawaida SMS, namba ziko hapo. Unaweza kushauriana na kuelezana zaidi na zaidi. Asante sana kwa kunisikiliza na shukrani sana. Karibu kwa elimu zaidi na zaidi kuhusiana na ujenzi wa nyumba. Kazi njema.